Mtazamaji, karibu. Miezi kadhaa baada ya bunge la seneti kuidhinisha kung'atuliwa na kuondolewa mamlakani kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo ya Kisii Dr. Robert Monda, kaunti hiyo hii leo inatarajiwa kushuhudia kuapishwa kwa naibu gavana mpya Elija Obebo. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuamuru kuwa Obebo aapishwe katika chini ya wiki moja. Hafla ya kuapishwa kwa naibu gavana inafanyika katika uga wa Gusii ama ukipenda Kisii. Crispin Otieno anahudhuria hafla hiyo kwa sasa na tuarifu kuhusiana na matayarisho yanavyoendelea. Crispin. Naam, Crispin, kama unatupokea tueleze maandalizi yako vipi katika kusubiriwa kuapishwa kwa naibu gavana?
Naam, Nimrod, tupo tayari katika uga wa Gusii ambapo hii leo ndio siku ambapo yule ama naibu gavana mpya wa kaunti hii ya Kisii Elija Obebo anaapishwa rasmi katika eneo hili. Hii ni baada ya mirundiko ya kesi mahakamani, na unavyotizama hapa tayari mahakama kuu ilikuwa imetoa idhini kwamba siku hii ya leo Obebo aweze kuapishwa kama naibu gavana wa pili wa kaunti hii. Unavyotizama hapa tayari kila kitu kiko shwari eneo hili. Tumeona gavana wa kaunti ya Kisii tayari ameingia. Kuna wale mawakili kutoka kaunti hii ambao wanahusika katika shughuli hii nzima. Unavyotizama hapa tayari wanaendelea na shughuli hii ya kuapishwa kwake naibu gavana Elija Obebo. Vile vile tumeona spika wa kaunti hii Philip Nyanumba tayari amefika hapa tayari kwa shughuli hii nzima. Nimrod, hali ni kama hii. Tunaambiwa kwamba kwa kisheria shughuli hii inapaswa kuanza dakika 15 baada ya saa 4, na ninaye wakili ambaye ni George Morara. Hebu tuambie siku hii ya leo umuhimu wa shughuli hii ni gani? Tumekuwa tukiona misururu ya kesi mahakamani. Hebu tuambie kutoka hapa tutakuwa tukielekea wapi?
Tamati ya nipe nikupe ya mambo ya naibu wa gavana Kisii imefikia ukingoni leo kwa Mheshimiwa Elija Julius Obebo ataapishwa nisari karibu dakika chache zinazokuja, na imekuwa safari ndefu baada ya kung'atuliwa mamlaka Monda na Elija Obebo kuteuliwa na Gavana Paul Simba Arati. Basi koti ilipitisha na gazeti ya Kenya Gazeti ilichapishwa Ijumaa ya kupeana ile uwezo wa kuapishwa leo. Basi ndio tunaongoja kidogo jaji waingie ndio tumwapishe Elija Obebo.
Sheria inapaswa shughuli hii iweze kuanza labda wakati gani?
Kwa kisheria sheria inakusudia kwamba pahali, siku, tarehe na saa za kuapishwa ziwe zimechapishwa katika Kenya Gazette, na hiyo pia ilifanywa Ijumaa, na sasa ndio tunangoja kidogo tumwapishe karibu saa 4 na dakika 15 kuelekea mbele. Yes.
Alafu kwa kisheria shughuli labda kwa yule mwananchi wa kawaida aeleze naibu gavana anapochukua hatamu ya uongozi, labda kisheria majukumu yake huwa yako vipi kisheria?
Katika katiba kuna kielelezo kwamba naibu gavana ako na uwezo wa utendakazi kama gavana mwenyewe. Na wakati gavana asipokuwa katika kazi, asipokuwa katika nyadhifa yake kwa kifo ama kung'atuliwa, naibu gavana anachukua ama anashikilia hiyo nafasi mpaka kura zingine zipigwe. Na sasa hivyo ni kwamba Elija Julius Obebo ataingia kuwa gavana naibu wa Simba Paul Arati kwa hii kipindi kinachosalia mpaka kura zinazokuja. Asante.
Shukrani sana. Naam, huyo ni wakili George Morara akituelezea tu umuhimu wa shughuli hii siku ya leo. Ulivyoona hapo Nimrod, tayari kila kitu kishwari. Tunasubiria tu jaji wa mahakama kufika katika eneo hili ili shughuli hii muhimu iweze kuanza rasmi, na vile vile tutakuwa tukisikia hotuba yake naibu wa gavana anayeingia kwa sasa Elija Julius Obebo pia aweze kutoa kauli yake siku hii ya leo, na vile vile viongozi ambao wamefika katika eneo hili kama njia mojawapo ya Kuanza tena safari nyingine tena kama naibu gavana wa kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo pindi tu shughuli hii itakapokuwa ikianza rasmi, basi tutakuwa tunaungana nanyi tena ili tuweze kujua jinsi ambavyo matukio yatakavyokuwa yakijiri katika uga huu wa Gusii. La sivyo nitaachia hapo kwako tena Nimrod.
Naam, Crispin Otieno huyo akiripoti, bila shaka tutaungana naye kwa taarifa.